Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye ambaye imempendeza tena na siku ya leo akaweza kunipa kibali cha kuiona siku ya leo au ya kuifikia saa hii, mimi ningali hai. Na wewe pia mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia ambaye ameweza kukupa kibali ukafika kwa siku ya leo au kuifikia saa hii ungali hai. Mimi na wewe nataka tujue na tufahamu kwamba siyo ujanja nimetumia, sio kwamba mimi nilikuwa bora au wewe ulikuwa mwadilifu, mimi na wewe kuwazidi au wengine tunaowafahamu au tulioambiwa, tuliojulishwa, wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu, ambao inawezekana kuna familia, ndugu, warafiki wa kiroho wengi ambao wafanyakazi, wa jirani wema, wasimamizi, viongozi, lakini leo wanaitwa marehemu. Sio kwamba alipenda na wenye waondoke katika ulimwenguni huu, lakini yote natendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa kila mara tunasikia kama binadamu amepewa muda, na muda huo unaoishi mwenye nyumba anakuja kumchukua, maana Kristu mwenyewe anakuja kuichukua roho pumzi aliyoweka ndani ya binadamu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi sisi ambao tumepewa muda huu na saa hii, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuseme asante na tujitafakari, tuangalie kama tunastahili mbele ya uso wake au hatustahili, ili tuweze kupewa kibali kamili katika siku ya leo. Tumusihi Roho Mtakatifu atuongoze na tusaidie. Tumusihi zaidi awe msaada wetu wa karibu katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Mimi siweze jambo lolote, na wewe pia haweze jambo lolote bila huyu Roho wa Mungu. Basi tunahitaji kweli mwongozo wa Roho Mtakatifu ili tuyajue, tufahamu Mungu zaidi, au tuelewe yale Mungu anahitaji kwetu tuweze kutimiza. Tumusifu Yesu Kristo. Twende mbele za Mwenyezi Mungu basi, tunyenyekee, tujiweke wazi, tumusihi awe pamoja nasi katika huduma ya siku ya leo. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninakuja mbele zako pamoja na msikilizaji wangu. Tunasema asante kwa kutuonesha mwangaza wa leo. Tunasema asante kwa kutupa saa hii, kutuongezea saa hii. Tunasema asante kwa kutulinda. Tumeelewa sio ujanja tungetumia, sio fedha, sio siasa, sio elimu, sio akili, ili tuweze kuifikia saa hii au siku ya leo tungali hai. Lakini ni kwa neema na fadhili vyako, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi tunakuja mbele zako ili katika siku ya leo au muda huu ambao umetuongezea tutembee pamoja na wewe, na kinachozuia tusitembee pamoja na wewe ni dhambi, na ndio maana tunaanguka chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo na kusema utupeleleze. Tazama mimi kwa ubinafsi nakuja mbele zako Bwana Yesu, ninasema nipeleleze. Tazama ndani ya moyo wangu, inawezekana nimeukosea katika mazungumzo, matazamo, au kwa kutayajibika kama vile ungetaka niajibike, au kuwahudumia watoto wako wa kiume na kike kama vile ingenipasa niwahudumie. Bwana, nioshe, usikubali dhambi ipate makao ndani ya moyo wangu. Usiruhusu, ninakusihi e Bwana Yesu, usiruhusu. Ndio maana ninasema nifinyange, niponde, nisaidie, unioshe, nifue moyo wangu, na moyo wangu tatakata, nifue kama mfuaji anavyofua nguo, hata sifikie siafi na nizidi. Wewe ni mtakatifu na unataka tuwe watakatifu. Tangu mwanzo ni muumba binadamu, Ukitaka kuwe mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Na ndio maana ninasema niponde Bwana Yesu, nifinyange. Endelea kudondosha matone ya damu yako, endelea kunisafisha na kunipa moyo mpya. Asante Bwana Yesu katika muda na saa hii. Asante kwa rehema yako na kunipa kibali kamili kwa ajili ya watoto wako. Basi nikubalie na muda na saa hii niwalete watoto wako kutoka pande za dunia wanaojinyenyekesha wakiomba toba. Bwana, ninaomba uwarehemu. Kijito cha utakaso ni damu yako Bwana isiyokauka, ni kijito, ni bomba inayotiririka masaa 24 kwa 24. Usisahau wanaonyenyekea chini wanahitaji kuoshwa, uwaoshe watakase wanaotambua maovu na kusikitika kwa ajili ya maovu hayo. Bwana, usiwaachilie kamwe, warehemu, wasafishe na wafanye viumbe vipya, ili maombi yao au mahitaji yao asigeuzwe kuwa kelele mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu. Basi e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nimepiga magoti chini ya msalaba wako Bwana Yesu. Ninakuja mbele zako kwa ajili ya utukufu wako, siyo kwa ajili yangu, lakini ni kwa ajili ya heshima ya jina lako. Na ndio maana ninaomba unijaze maarifa na hekima, atawale ndani yangu, achia Roho Mtakatifu akuwe na makao ndani ya moyo wangu. Mimi nikuwe chombo na karibu Bwana Yesu ukatimiza huduma yako. Hii ni huduma yako, sio huduma yangu. Na ndio maana ninasema mimi nikuwe chombo tu, nitumie kama chombo, nipe ninene kama vile umekusudia ninene, nisiongeze wala nisipunguze kwa ujumbe wa siku ya leo. Ninakusihi tenda neema juu yangu, achilia uwepo wako na nguvu yako, malaika wako wazunguruke maeneo haya. Bwana, tazama msikilizaji wangu, mfungue moyo na neno na leo iweze kukaa ndani yake, iweze kumtia nguvu na kumuinua tena, imupe kuzaa matunda tena matunda ya kudumu. Naomba na kusihi katika muda na saa hii Bwana, nyamanzisha shetani na utawala wake wote unafungwa kupitia jina la Yesu. Rika sakoromokosika ramakasaka ritakoromotika ramakatako sorokotokosika, kupitia jina lako Bwana Yesu uliopewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Basi naamini kwamba utaenda kuwa pamoja nasi. Naomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi naamini kwamba kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliweza kusema na kuitia watu katika upendo katika neno la Mungu aliyosimamia Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Na alianza kuzungumza kwamba upendo ndio jambo la kwanza, upendo ndio zawadi kuu tunaopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini tuangalie katika siku hizi za leo, siku ya leo, siku hizi, wakati huu au nyakati hizi, upendo unaendeleaje katikati yetu? Tumusifu Yesu Kristo. Aliendelea kuzungumza tena, angalia familia zinakuwa na changamoto kali kwa sababu upendo umefifia, upendo umepunguka au upendo umeshuka. Tumusifu Yesu Kristo. Upendo kati ya watoto na wazazi umepunguka, na ndio maana wazazi watoto hawajali tena wazazi wao. Haijalishi amekusomesha, amehangaika, lakini leo haukumbuke tena. Akisha mwanaume akisha jiowea mke wake au akishaolewa hakumbuke tena na wazazi, na anakuja na ana dharau. Hii yote inasababisha kwamba hakuna upendo, umefifia. Na mtumishi wa Mungu akasema kwamba na ndio maana inasababisha yule ambaye umekubali kama mtakuwa umoja, utampenda hadi kufa au katika shida na katika furaha. Lakini leo mume Anamkata kichwa, anamuua mke wake, au mke anamuua mume wake, au anamuua mtoto wake. Baba amuonee huruma mtoto wake, au mama. Hii yote inasababisha kwamba Ibilisi ameingilia kuondoa upendo. Maana yake tukikuwa na upendo tunakuwa na kila kitu. Tumusifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu ndiye aliendelea akasema kwamba hata ukisema katika lugha rukaruka za wamalaika ngeni, au usipokuwa na upendo ni debe tu, ni kelele tu. Ni kweli upendo ni zawadi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Upendo unaungana tena na unyenyekevu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mwenye upendo anakuwa na uvumilivu. Je, tuna uvumilivu tena? Ndio mtumishi wa Mungu akasema kwamba uvumilivu haupo tena. Mtu anaona kwamba ameomba, ameinua mahitaji mbele za Mwenyezi Mungu, anaona kama hakutimilika kama vile anavyotaka, au anaona ameomba lakini hajajibiwa, anachoka, anatamani kusema ni bora nirudie kutegemea mizizi, nirudie kwa yule mganga wa kienyeji. Lakini akasahau mganga wa kienyeji anakufa, lakini Mungu tunayomhubiri au tunayomsema yeye ni wa milele, yeye hafeke, yeye ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka, anaotawala mbinguni, duniani na chini ya vilindini. Kila kitu ni chake. Tumusifu Yesu Kristo. Hayo ndio mtumishi wa Mungu alizungumza mengi zaidi, na kwenda kusema kwamba upendo, tuendelee kujifunza upendo, tuangalie tukikuwa na upendo hakuna ugomvi, hatakuwa uelewano na ushirikiano. Utengano unatokea wapi? Wake wakaka na wadada, hakuna kuelewana, hakuna uelewano. Dharau imezuka, inatokea wapi? Kusipoelewana ni katika yule mwovu shetani ndipo inapotokea. Na ndio maana tunasema tujifunze ili upendo uweze ukaa ndani yetu, upendo ukuwe msimamizi, upendo ukuwe kiongozi. Hatuna kingine bila upendo. Bila upendo, maana yake Mungu ndiye aliyoanza kutuonesha upendo. Upendo wake ni nani atakuwa na upendo wa Mungu? Kama maandiko kila mara ninasema, Yohani, Injili ya Yohani sura ya 3 mstari wa 16, maana jinsi Mungu alivyoupenda ulimwenguni akamtoa mwanake wa pekee, anayemwamini apate uhai wa milele, asiangamie. Alimtoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Basi mtoto wa Mungu, na neno la leo nasi litapotuongoza tena, halende mbali na neno la mtumishi wa Mungu Jesca Joseph. Neno la leo tunaikuta katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ya 2, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 5. Nami ninasoma kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema unyenyekevu na ukuu wa Kristo. Je, maisha yenu katika Kristo yawapeni nguvu? Je, munao umoja na Roho Mtakatifu na kuonaniana huruma na kusikitiana nyinyi kwa nyinyi? Basi ikamilisheni furaha yangu kwa kuwa na fikira moja, upendo umoja, moyo umoja na nia moja. Msifanye chochote kwa moyo wa fitina au kwa majivuno ya bure. Muwe na unyenyekevu nyinyi kwa nyinyi, na kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Pasiwe na mtu anayetafuta faida yake mwenyewe tu, bali faida ya mwenzake. Muwe na msimamo ule ule aliyokuwa nao Kristo. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia katika muda na saa hii ambao tumesikia neno la Mungu, mtumishi wa Mungu alichosema. Nilisema kama neno hili inaendana vizuri. Neno hili inatuonesha kwamba je, maisha katika Kristo yawapeni nguvu, au naweza kusema yawafariji.
Wewe ambaye umekubali Kristo, umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi, leo umefika wakati unasema kwamba nimechoka. Mbona huyu Mungu anisaidie? Mbona kuna tabu? Mbona kuna changamoto ndani ya mwili wangu? Magonjwa yanazidi kunisumbua, magonjwa yanazidi kunitesa. Nimemuomba kama Paulo alivyosema, ili nimemuomba Mungu aniondolee magonjwa haya, lakini hajayaondoa. Je, kuna Mungu? Unarudia kuwa na mashaka ndani ya moyo wako. Na ndio maana nina ujumbe huu kwa ajili ya wewe mtoto wa Mungu, ili usije ukaanguka, usije ukaanguke tena ukarudia katika utu wa kale, lakini uweze kusimama tena na kuweka tena na kuwa imara katika maombi na kusema ni bora nikufe lakini niwe na Kristo. Ni bora nikuwe maskini lakini niangalie imani yangu. Ni bora niache kuolewa lakini nikuwe na Kristo. Ni bora niache kuoa lakini nikuwe na Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Ni kitu gani? Na inaturudisha pale, ni kitu gani itakapotutenganisha na upendo wa Kristo? Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Soma maandiko, atakusaidia. Bila kusoma maandiko itakuwa vigumu. Jifunze maandiko matakatifu, jifunze neno la Mungu ambaye ndiye Mungu mwenyewe. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, katika siku ya leo, ili tuendelee kujua na kujifunza kwamba tunauliza, na ndio maana nami ninakuuliza katika siku ya leo, je, upendo wa Kristo unakupa furaha au unakusaidia, unakufariji katika mateso, katika changamoto ya magonjwa, katika shida, katika mapambano ya kila siku, shughuli uko nazo, upendo wa Kristo unakupa faraja, unakufariji wewe baba, mama, kijana, binti, unavyonisikia, unavyopokea ujumbe wa Mungu, unavyopokea neno la Mungu, inakufariji, inakufariji, inakufariji moyo wako. Au umekuwa wenye manunguniko na kumunungukia Mwenyezi Mungu? Kila mara ninaukumbusha mahali popote unaponisikia, katika manunguniko Mungu hapatikani. Maana yake ndio maana kila siku ninaukumbusha neno la Mungu toka Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Lifungeni moyoni mwako ili usije ukaanguke, usije ukatiririka au uanguke, usije ukaterereza, usije ukarudia katika utu wa kale. Maana yake kurudilia ale maovu ya thamani, yale ambayo ulikuwa umeyaishi, yale ambaye ulipompokea Kristo akakuwa Bwana na Mwokozi wako wa maisha yako, akafunikwa kwa kupitia damu ya Yesu, damu yenye ukovu. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndiyo maana mtoto wa Mungu, maana yake kama upendo wa Kristo usiponipa faraja, siwezi kupata nguvu tena ya kumwamini, ya kumtumikia. Nina matumaini ndani ya jina lake, nina matumaini ndani ya neno lake, ninafarijika ndani ya neno lake, ndani ya neno lake. Sijui kama wewe unafarijika ndani ya neno lake. Sijui kama Mungu unamuona kwa kusikiliza ujumbe wa Mungu kutoka katika watumishi wa Mungu tofauti. Unapokuwa katika ibada, unapokuwa kwenye sababu uliokuwa katika kwenye makundi ya kiroho ukiomba, unafarijika, unamuona Mungu kupitia mkusanyiko na kusikia neno la uhai ya uzima ambaye ni Kristo mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana leo anakuja kuniuliza, anakuja kuuliza kupitia neno hili. Sio kwamba Paulo alikuwa anawauliza Wafilipi, lakini leo tunaulizwa, ni kama ninaulizwa mimi na wewe. Je, upendo wa Kristo unakufariji? Unakupa nguvu? Unasikia nguvu kulisikia neno la Mungu, kusikia upendo wa Kristo mwana wa Mungu ambaye ameacha uhai wake? Unafikiriaje unapotafakari Mungu ameupenda ulimwenguni akamtoa mwanake wa pekee? Nani anaweza kumtoa hata mwanake ili auawe kwa ajili ya wakosefu, kwa ajili ya waovu? Maneno atatokea kwetu, tasema Wacha yule ametenda maovu mwenyewe, wacha uwawe, analipa kila ambacho amekitenda. Ndio maneno mengi atatoka katika ndani ya watu, wacha kome. Lakini Kristo amejitoa. Tunajua na wale waharibifu msalabani waliosulubiwa pamoja, yule aliyokuwa kati ya mkono wa kushoto akasema, wewe ni Kristo, jiondoe msalabani, jiokoe we mwenyewe, nasi uweze ukatuokoe. Naona. Lakini ndio maana leo ninakuuliza mtoto wa Mungu, upendo wa Kristo, naamini kwamba unakupa faraja. Unafarijika, unafarijika, ninafarijika kupitia neno la Kristo, kupitia neno lake, ujumbe wake tunaopokea siku kwa siku, unakufariji, unakubadilisha. Umebadilika au uko vile vile? Unasikia inapitia hapa inatokea katika sikio nyingine. Basi kama uko hivyo, muombe Mungu mwaminifu akujalie Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu akiingia ndani yako atakufundisha zaidi, atakupa kuelewa neno la Mungu. Utakaposikia neno la Mungu utasikia kama ni chakula, ni bora usile. Utasikia ni chakula kitamu. Utakapoanza kulisikiliza hautalikatiliza. Utapenda kuishi katika mahala ambapo unasikia neno la Mungu au unasoma neno la Mungu. Unakuwa na utulivu ya kulitafakari na kulisoma na kulisikia neno la Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Maana yake kumsikiliza Mwenyezi Mungu, kumsikia Mungu mwenyewe anaoongea kupitia neno lake. Neno ndiyo chakula, ndiyo msimamo, ndiyo silaha yetu, ndiyo nguvu yetu, neno la Mungu. Kwa kuwa bila neno hatuwezi. Neno ni Mungu. Chukua neno siku kwa siku, uwe na neno ya kusimamia. Je, neno la Mungu inakufariji, inakupa upendo? Ndio maana maandiko yanasema, je, upendo wake unawafarijini? Je, munao umoja na Roho Mtakatifu? Munao ushirikiano na Roho wa Mungu ambaye ndiyo harama ya Roho ya Mungu, Roho wa Mungu, nguvu ya Mungu, msaada wetu tuliopewa. Unao mawasiliano naye? Umemruhusu Roho wa Mungu ingie ndani ya roho yako, ingie ndani yako, abadilishe maisha yako, uwe kiumbe kipya, msemo badilike. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini kwa sababu bado tunakuwa na changamoto katika kiroho, na ndio maana matatizo kama mtumishi wa Mungu alivyosema, wivu, upendo unatokea, unatoe kwa nini? Kwa sababu ya majivuno, kwa sababu ya jarusi, kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya kiburi. Mambo hayo na nasababisha wengi kuwakwamisha, ili wasiweke katika hatua ndani ya kiroho, wabakie mahali pale walipoanzia miaka kadhalika. Lakini Kristu ananiitia, anakuitia ukaza mwendo, kusonga mbele hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Tumusifu Yesu Kristu. Leo tujue, tuangalie, tazama kaka baba, uangalie kama una mawasiliano na huyu Roho wa Mungu, huyu Roho Mtakatifu. Basi tuonanie huruma, tutaonaniana huruma bila kumkaribisha Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu asiyokuwa pamoja nasi, utaonea huruma mwingine? Itawezekana ndugu zangu? Tumsifu Yesu Kristo. Huruma na kusitikiana nyinyi kwa nyinyi, tuonanie huruma, tustikianie, tuungane katika shida na tabu, kubeba mzigo wa mwingine, hitaji ya mwingine. Mara ngapi ninaomba kwa ajili ya ndugu yangu? Mara ngapi ninaomba, nachukua mzigo wa mwingine kuna kama ni mzigo wangu, shida ya mwingine kuna kama ni shida yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Mara ngapi unaona kwamba shida ya ule jirani yako, ya ule ambaye ndugu yako katika kundi au mahali popote katika unapokuwa, jirani yako, Kama ni mzigo wako, msaidiane katika maombi na umtie moyo, useme usifadhaike, tuna Mungu mbinguni, tuna Mungu wenye nguvu, tuna Mungu msaada wetu, tuna Baba wa mbinguni. Twende mbele zake tuombe. Mara ngapi ninaweza kuchukua maamuzi wa kumwambia huyo aliyo katika na kufikiria nitafanyaje, aliye katika changamoto na shida, lakini kumpa moyo na kumwambia mtoto wa Mungu, ni kweli tuko katika changamoto, lakini tumsihi Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Tumtegemee Mungu wetu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tumkabidhi shida hilo, twende mbele zake, tujitoe, tuungane, tumlilie, tumusihi. Naye ni mwaminifu. Yeye ametuamuru tuombe, tumwendeye, naye atatujibu, atatusikia tukiomba kulingana na matakwa yake, kulingana na matakwa yake, isipokuwa kinyume, Mungu atatujibu, atatusaidia bila kumlazimisha, lakini tukimusihi. Tumusifu Yesu Kristo. Haleluya, mtoto wa Mungu. Ujumbe wa leo naamini kwamba utakupa furaha tena, utakuongezea furaha tena, kusikia kama Mungu mwenye anakuuliza kama neno lake, ujumbe wake, upendo wake, au kumwamini au kumfahamu, kama unafarijika, unafarijika, unapata furaha. Ndugu zangu, watoto wa Mungu, wakaka na wadada, furaha ya ukweli imo ndani ya Yesu, imo ndani ya neno la Yesu. Neno lake na utamu, neno lake na furaha ndiye inatufariji. Ninamuona Kristo katika taabu, katika shida. Ninatangaza ninavyokuwa, sio kwamba ninajua aliponitoa. Ninajua katika changamoto, kama magonjwa, ni mimi wa kwanza ambaye ameungua hata miaka 2 bila kutoka sehemu ya kutoka, na tena nikiwa mtoto. Lakini wadaktari walishindwa, wadaktari wameshindwa, popote nilipokwenda kashindikana, lakini nimemwona Yesu. Yesu simba wa kabila wa Yuda, anaosema, mwanangu, nimesikia kilio chako, ninakuja ili nikusaidie. Inawezekana ninasema haya, na ndio maana ninasema upendo wa Kristo na kufurahisha, unapata ufarijika ndani ya Yesu. Huyu Yesu wa huruma, unakubali. Inawezekana na unapitia katika taabu na changamoto mbalimbali ndani ya ndoa yako, ndani ya watoto wako, kazini, mahala hapo mahakamani, mahala ambapo katika magonjwa, changamoto ya magonjwa. Mimi ninavyosema mwenyewe, kuna ambao wanajua nikikuwa na umri, sio katika umri wa utoto, lakini nimeungua, ninakumbuka hata miaka 2 kadhalika, masomo nasimamisha. Ni kama kila mara ninasema utaweza, usijivunie hata siku moja kwamba siwezi ngajitoa kwa ajili ya wengine, ya maskini, ya watoto wa yatima. Ni mimi nafanya kazi tu, ninahangaika. Mungu asipoukawiza nguvu, Mungu asiye kukuwezesha, hautaweza kazi hiyo. Hautaweza baba, hautaweza kijana, hautaweza binti. Lazima nitangaze huyu Yesu ni mwema. Alinitoa mbali, aliniongezea muda na kataka, alikuwa na makusudi. Mungu afanye jambo asipokuwa na makusudi. Alijua kwamba huyu kijana, huyu mtoto baadaye nitamtumia, atakuwa sauti yangu, atakuwa chombo changu. Ndiyo maana sitaona haya na kumshuhudia makuu yake. Huyu Bwana wa mabwana, huyu Kristo mwaminifu, huyu aliye na huruma, aliye mtetezi wetu. Na baadaye akayabadili maisha yangu aliponipa Roho wake ili niweze kumtumikia, niweze kufanya kazi yake. Mimi nilikuwa wa kwanza, sio kutaka, nilikimbia, na leo uweze kujua sikutaka kumtumikia, lakini aliendelea kunikogota, aliniendelea kunifuatilia. Nikaona kwamba sitakuwa na amani, Sitaweza nisipokubali kumfuata huyu na kutii neno lake, sauti yake. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema haya ili nawe uwe na amani ndani ya Kristo, ili ujue kwamba hujachagua vibaya, haujachagua vibaya, usinungunike. Lakini nakuambia kwamba tuna Mungu mbinguni, tuna Mungu na uwezo, tuna Mungu anayetufariji, tuna Mungu wa upendo. Na ndio maana mtumishi wa Mungu alisema tuige upendo kwa Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Upendo wa Kristo, mahala ambapo binadamu anashindiwa, mahala ambapo hakuna tena msaada kwa binadamu, na ndipo msaada wa Mungu unaonekana. Mahala ambapo tunasema imekwisha, haiwezekani tena, haiwezekani, hakuna jinsi ya kufanya, hakuna jinsi ya kufanya. Siyo kitu nitakapoweza kutumia, siyo elimu, siyo akili, siyo fedha. Mahali ambapo ndipo anaonekana upendo wa Baba, ndipo anaonekana upendo wa Mungu. Haleluya, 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 mtoto wa Mungu. Na ndipo Yesu atasimama, ndipo atasema, mwanangu, nimekuja kukusaidia. Umeteseka na muda mrefu, umelia kadhalika juu ya magonjwa, juu ya shida ndani ya ndoa yako, kwa kuwa mtasa, kwa kuchekwa na wengine. Lakini nataka nikwambie tena, endelea kuweka matumaini ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu kuna matumaini. Isingekuwa hivyo, singekwambia. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, neno hili ya siku ya leo iendelee kututia nguvu, iendelee kutujaza tena, ituongezee nguvu na imani ya kusimama, ya kumpenda zaidi Mungu. Tumupende zaidi na zaidi. Yeye ni Mungu, ni Mungu, Mungu wenye nguvu, wenye huruma, Mungu wa upendo, Mungu wa faraja, Mungu wa uponyaji, uponyaji wa mioyo na mwili. Tumusifu Yesu Kristo. Basi maandiko yakaendelea kutuambia kwamba tupendane nasi, basi ikamilisheni furaha yangu kwa kuwa na fikira moja na upendo moja, moyo mmoja na nia moja. Tuna upendo jamani. Mtumishi wa Mungu amesema duniani nyakati hizi upendo umefifia, na ndio na wanaoungana na wanaotumika pamoja hawana upendo, hana uelewano, inawezekana na kuwepo maficho. Na ndio maana kila mara tunasema tumsihi Roho wa Mungu, na ndio utajua ukweli. Upendo umefifia, mwingine anamuonea, anamuwazia vibaya. Angeondoka yule ningepata cheo chake, angeondoka kiongozi mwenzake, angetoka yule na chukua nafasi yake. Kuna wengi wanavyowazia hivyo na kujua mimi ni nyasi tu, ni maji yanayodondoka, mimi ni msafiri, na kusahau jambo hilo. Ndio maana ninakukumbusha kila mara, ninasema tafakari juu ya mwisho wako, hautatenda dhambi. Utakuwa na huruma na utakuwa na mnyenyekevu. Tumusifu Yesu Kristo. Kiburi kitashuka. Nimeona mengi, nimetazama mengi katika mataifa tofauti. Ingekuwa heri tuige upendo wa Kristo, unyenyekevu wa Kristo. Majivuno ndiye anatawala ulimwenguni, ndiye anatawala kati ya watoto wa Mungu. Ubaguzi, jaruzi, wivu, wivu ndiye inatawala na katika watoto wa Mungu. Kuonania wivu, kuonania wivu. Lakini leo ujifunze kuwa mnyenyekevu, kuwa na upendo, tuwe na umoja, tushirikiane, upendo rudiane. Angalia, tazama mahali ulipo, yule ambaye mmetengana, yule ambaye unaogopa leo kuongea naye, tuombeane msamaha, tuombane msamaha, tusaidiane maana ambapo umemfikia vibaya.
Kumbuka, fungua useme kweli, nimekuwazia vibaya, naomba unisamehe. Ilikuwa Ibilisi, hakuwa mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusipojifunza upendo wa Kristo hatutaweza upendana. Tusipotazama upendo wa Kristo hatutaweza kuwa na upendo na sisi. Sisi kwa sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie mitume wa kwanza jinsi walivyokuwa wanapendana. Walikuwa wanakula pamoja na kushirikiana. Je, watumishi wa Mungu katika siku ya leo ikoje? Upendo unaendeleaje? Magogoro inatokea wapi? Kusipoelewana, upendo kutumika pamoja, kushirikiana kazi inatokea wapi? Kwa sababu Ibilisi anaendelea kupinga upendo. Kwa sababu alipo upendo na imani itaendelea kukua na itaendelea kusonga mbele, lakini anakuja utenganisha, kuondoa amani, upendo ni Ibilisi, ni yule muovu. Na ndio maana na katika makanisa na katika watumishi wa Mungu na katika wafanyakazi wengi, anapokuwa anakuwa na magombano, anakuwepo na chuki, anakuwepo na jarusi. Wengi wanaficha, lakini vipo, na inasababisha, inafifia, inaondoa imani, inaondoa kusonga mbele, inaondoa ukua katika kiroho. Tumusifu Yesu Kristo. Leo jifunze kuwa mvumilivu, kuwa mnyenyekevu, na katika usaidiana, kama vile alivyosema mtumishi wa Mungu. Wengi wanapenda wapewe sifa kwa kile walichokifanya, kupewa na kuinuliwa. Lakini Kristo alisema anayehitaji kuinuliwa, hiyo ndiyo faida. Ukihitaji faida kutoka kwa binadamu utaipata, na ukitaka kutoka kwa Mungu mwenyewe utanyenyekea. Leo unasaidia yatima, mjane, unaenda kujisifu, unaenda kujiinua, mimi nimefanya. Lakini jifunze unyenyekevu kwa Kristo na ujifunze cha kufanya kitoke ndani ya moyo wako, kama Roho wa Mungu anapokuelekeza, na ukatende kile Roho wa Mungu anavyokuambia. Ndio maana kila mara ninasema amefika wakati tumusihi sana Roho wa Mungu awe msaada mkuu, kiongozi mkuu katika matendo yetu, katika yale tunayoenda kuyatenda. Yeye anajua tunayoyapaswa kuyafanya, anayotuelekeza na yale anayotukataza ni yeye, Roho wa Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Maandiko yanaendelea kusema kwamba pasiwe na mtu anayetafuta faida yake mwenyewe tu, bali faida ya mwenzake. Hatujaambiwa kwamba tusitafute faida, lakini usitafute faida yako peke yako, lakini tafute na faida ya mwenzako. Mahali ulipo kazini, katika utumishi wako, mahali popote una jambo tunaolifanya, unaona faida ya mwenzako, ya jirani yako, ya mwenzako wa ndoa, ya mwenzako, ya watoto wako, ya jirani yako. Tumusifu Yesu Kristo. Au unasema yule hamna shida katika mafanikio yako, unatamani wengine nao wapate mafanikio. Au kama vile nimekisha sema, unatamani yule mheshimiwa angamie, ni bora angepata ajali kingisikia amefariki, nami nikaingia katika cheo chake. Baadaye na utaenda wapi? Baadaye na ukiingia katika cheo chake utaenda wapi, mtoto wa Mungu? Utabaki unaishi, utabaki unaishi, umejiletea rahani. Na ukienda katika cheo chake ukitumia haki, utatumia haki ya kiulimwengu, na baadaye inawezekana unafukuzwa na kazini, au kazi itaenda vizuri. Lakini tena isipokuwa hivyo, hata kazi kiifanya, baadaye saa yake itafika, ambaye aliyoweka pumzi ndani yako. Kila mara ninasema kuna aliyoweka pumzi ndani yangu, na ndiye aliyo na uwezo wa kuiondoa tu, na inakatika, na kazi zinamalizika za hapa duniani. Tumusifu Yesu Kristo. Haleluya, mtoto wa Mungu. Ninakwambia haya yaliweza kukusaidia uwe imara katika imani. Basi Tusaidiane, tuige mfano wa Kristo, yeye aliyekuwa mnyenyekevu, aliyonyenyekea hata kutii hata mauti. Na ndio maana neno la mwisho lisema, muwe na msimamo ule ule aliyekuwa nao Kristo Yesu. Tujifunze kwa Yesu, tujifunze. Ndio maana kupitia neno lake. Haya machache, mtoto wa Mungu, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba kuna kitu ambayo umejifunza siku ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu, Roho mwalimu wa ukweli, Roho msaidizi, ukaweza ushukia baba huyo, ukamshukia kijana huyo, ukamshukia binti huyo anahitaji kujifunza maandiko matakatifu, anahitaji kuelewa ujumbe wa siku ya leo. Umsaidie aweze kuelewa na achukue maamuzi ili aweze kumpendeza Mwenyezi Mungu. Asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Mungu. Amina. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi tunaenda kuingia katika kipengele kingine au kipindi kingine, kipengele cha kuinua mahitaji yetu mbele za Mwenyezi Mungu. Yeye alisema, ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Sina kitu, lakini nina imani na neno lake, au nina imani na damu ya Yesu. Ninasema nijua ambaye nimeona na kwa macho yangu, ninasimulia au kwa upande wangu na mimi ambao nimeona kinitendea, nikiona kiatendea wengine waliomtumaini kwa moyo wote, waliokubali kusema kwamba basi sina tegemeo lingine, lakini tegemeo langu ni kwa Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ni kwa mwana wa kondoo aliyonipenda, asiyobadilika, alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele. Mletee mzigo wako, mzigo wa uongo, mzigo wa uzinzi, wa ushirikina, wa jarusi na kiburi, wa wivu, mzigo wa uongo, wa wizi, kula rushwa, usegenyaje, hasira. Anahitaji kusaidia Yesu, anahitaji kusaidia Yesu katika jioni ya leo, asubuhi ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, kulingana mahali ulipo. Unapopata bahati ya kupata neno hili, ya kuungana nami katika maombi haya, tumtegemee Kristo, sio mimi, lakini ninamwamini, ninaiamini damu ya Yesu, nina matumaini zaidi na damu ya Yesu. Nimeona ikitenda kazi, nimeona ikiwaponya walio wagonjwa, nimeona ikiwaletea amani walio katika shida za ndoa, nimeona ikiwasaidia wanaoitwa makahaba, nimeona ikiwasaidia waliokuwa waongo, waliokuwa wazinzi, washirikina, ikiwasaidia walio watasa, wanaoitwa watasa, walio wajawazito. Ninaamini hii damu ya Yesu. Inua mkono wako juu ya kichwa chako. Walio na kichwa na usumbuliwa na mafua, ulio mgonjwa, mwili kunaumiza na muda na sahihi, omba pamoja nami, yarataachilia kile kilichopandwa na muovu ambacho Mungu hajakipanda ndani ya moyo wako, kende kuteketea kwa damu ya Yesu. Shika mahali panapoumia, shika, weka mkono juu ya vidonda vyako, vidonda vya kisukari. Maana yako amekwambia kwa sababu ya kisukari vidonda vitaungana, havitapona tena. Lakini tumwambie Yesu aunganishe vidonda hivyo. Tumwambie Yesu aunganishe mishipa. Tumwambie Yesu vidonda vya kansa akaushe, akaushe, anyoshe mkono mwenyewe, asimame kwa damu yake yenye nguvu na mamlaka. Inaenda kutondoka. Tumwambie Yesu ashughulike na amani ndani ya ndoa yetu, ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako, ndani ya ofisi yako, ndani ya wajirani wako, wafanya kazi wenzako, ili Yesu asimame. Anaitwa mwenye amani, alinde safari yako unaposafiri, awe pamoja na wewe, Awe kiongozi, angamiza ajali zilizoandaliwa na ule mwovu shetani, zikatenguliwe, zikaondolewe kwa uwezo wa damu ya Yesu. Ni damu yenye nguvu na mamlaka, ni damu yenye ushindi. Haiondoe kansa ndani yako, haiteketeze ukimwi, ukimwi ukimbie, uachilie maisha yako kwa kumekubali kumpokea Kristo ambaye ndiyo mfalme wa wafalme. Twende mbele zake tumusihi. Hatuna msaada mwingine. Mimi sina msaada mwingine, sina mwingine ataweza kunisaidia. Sijui kama una mwingine. Weka mkono wako kifuani. Wewe unaumia mwili wote, muwekee mkono yaliyo mgonjwa anaokaribia kuelekea mahakamani, anaokaribia kuelekea kupasuliwa. Tuombe, tumusihi Mwenyezi Mungu. Yule ambaye anafanya upasuaji, tumuombe upasuaji uendelee vizuri. Madaktari, Mungu aiguse mikono ya madaktari, aguse vyombo wanavyotumia, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana wa kondoo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako inaenda kuletea furaha watoto wako, inaenda kuwatia furaha, inaenda kuwabadilisha, inaenda kuwapa imara tena, kuwa imara ndani ya neno lako na kusimama tena imara, inaenda kuzaa matunda. Utukufu na heshima ni vyako Bwana. Basi ninawaleta watoto wako wa kiume na kike, wameguswa na neno hili. Upendo ulikuwa umefifia, upendo ulikuwa umeondoka, majivuno yalikuwa yamekuja katika yale wanaotoa wanawasaidia, lakini leo watie unyenyekevu, uwape unyenyekevu, uwape utamani upata faida kwako wewe, Mungu wetu wenye nguvu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante kwa wewe ni Mungu wenye nguvu. Asante kwa unaenda kubadilisha nia ya watoto wako, unaenda kurudisha tena upendo kwa wale wenye ndoa, kwa wale watoto waliowasahau wazazi wao. Bwana, achilia upendo, achilia kwa damu ya Yesu. Ninaachilia upendo kwa jina la Yesu. Pokea upendo, amani arudie ndani ya ndoa yako. Shetani alikuwa ameingia, shetani akatoweke na akasikia muda na saa hii. Ninaita upendo, ninaita upendo, upendo, upendo unaotoka kwa mwana wa kondoo, unaotoka kwa Yesu Kristo ambaye ametupenda kwanza, ukaende kuangaza ndani ya familia hiyo, ndani ya familia ya baba huyo, ndani ya familia ya mama huyo, ndani ya familia ya kijana huyo. Shetani akaangamie, shetani wa ubaguzi, shetani wa ubaguzi, shetani wa tabia ambaye amekuwa mazoezi kuondoa upendo, kuleta fitina, kuleta ubaguzi, kuleta jarusi, ikakuwa ni sababu upendo kafifia, kuleta usharati, angamie katika muda na saa hii, kuleta uzinzi, angamie katika muda na saa hii. Achilia ndoa hiyo, achilia ndoa ya mama huyo, achilia ndoa ya baba huyo, achilia kwa muda na saa hii, na tawaliwe na Bwana Yesu, ikatawaliwe na mwana wa kondoo. Ninanyunyuzia damu ya Yesu, ninaita amani ndani ya familia hiyo, inahitaji amani ndani, amani, amani, manasima ramakasika ramakasako ramakasika ramakasako romokosika ramakasako. Ninaita amani kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaita amani kwa jina la Yesu Kristo aliyo amani, ambaye anaitwa ndio amani, ambaye anaitwa Shalome, ambayo ndiyo jamadari mkuu, ndiyo Jehova. Asante, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa wale ambao unawarudisha amani, kwa wale unaenda kuunganisha tena, ambao nyumba za ndoa ikina yumba yumba, unaenda kuiunganisha tena kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Shetani akaondoke, shetani ukakimbie. Ulikuwa unawatenganisha, ulikuwa unawachonganisha, lakini siku ya leo hauna mamlaka tena ndani ya ndoa hiyo, ndani ya familia hiyo. Unatoweka, unatoweka kwa damu ya Yesu. Masika makasako, masika makasako, makasika makasako, kwa damu ya Yesu natoweka, kwa damu ya Yesu. Achilia Yesu ya familia yako, hiyo sio makao yako, hiyo sio nyumba yako. Asante, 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 asante Bwana Yesu, asante jamadari mkuu Jehova, asante Mungu wetu wenye nguvu, wewe unaishi na kutawala. Amina. Basi ninakuleta watoto wako walio wagonjwa, wameinua Mikono yao wamewekewa mikono, au wengine wamewekewa mikono, wengi wameweka mikono wenyewe juu ya vidonda, juu ya magonjwa ya estoma, kwa ajili ya kifafa, kwa ajili ya magonjwa ya mahini, kwa ajili ya macho, kwa ajili ya mishipa, kwa ajili ya kuunganisha mifupa, na wale walio na magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya mafua, magonjwa kichwani, ambapo amekuwa na homa, mwili wote unaumia. Bwana, achilia damu yako. Yesu, achilia damu yako. Ninakusihi Bwana Yesu, nani aliyokuja mbele zako akarudia bila kupona? Nani aliyokuja mbele zako akarudia vile alivyokuja? Hakika watoto wako ambao tunaungana katika muda na saa hii, achilia damu yako Yesu Mesia, mwili ukaachilie, nguvu ya shetani katoke kakimbie, magonjwa gatoweke, ukimwi gatoweke, ukimwi ukaondoke, kansa ikatoweke, vidonda vya makansa vikaungane, vidonda vya kisukari vikaungane, mahala ambapo isema itapona. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu yenye nguvu na mamlaka, mwili ukarudie kwa vizuri, magonjwa ya kishirikina natoweka ndani yako baba, kijana, binti. Damu ya Yesu natenda, damu ya Yesu natenda, damu ya Yesu inaponya, inaponya, inafungua mafua, inafungua. Uongezewe damu mtoto wa Mungu ambaye kanapunguka na damu muda na saa hii, ambayo damu ilikuwa imeshuka. Bwana Yesu, una damu ya kutosha. Bwana Yesu, ndiyo damu yako haipunguke, ni damu yenye nguvu, ni damu yenye nguvu. Angalia wanaosumbuliwa roho, presha imepanda au presha imeshuka, rekebesha Bwana Yesu, rekebesha Bwana Yesu. Wewe ndio mrekebesho, wewe kwa kuwa ndio muumbaji. Rudisha mara ambapo ishukurani na utukufu ikurudilie. Gusa Bwana Yesu, gusa Bwana Yesu, mufute mama machozi, mufute baba machozi. Angalie kwa mauti imeandaliwa, tunafuta kwa damu yako Yesu Mesia. Tunaita uhai, tunaita uhai kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninaita uhai, kuta zikaanguke, kuta zikaanguke, nguvu za kichawi kichacha patata paranato kusumorokotikisiki zinatoweka kwa jina la Yesu. Shetani akasikie muda na saa hii, hauna mamlaka tena. Usimzuru mama huyo, usimzuru baba huyo, kijana huyo, mtoto huyo. Ninafunga utawala wako, kuzimu inafungwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuzimu na nyamanza, shetani na nyamanza, tawala katika muda na saa hii. Bwana Yesu, tembea, pigana na mtoto huyo, mtoto aliyekuwa anateseka kwa magonjwa ya kishirikina, pepo zikakimbie, pepo toka porini, kutoka baharini, kutoka milimani, kutoka chooni, zinakimbia kwa damu ya Yesu, zinakimbia, zinatokimbia, pepo za kichawi zinatoka, zinapiga kelele, zinaondoka ndani ya binti huyo, ndani ya mama huyo, ndani ya baba huyo. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninawasha moto, hauna makao tena, hauna nafasi tena. Ninaamuru kwa jina la Yesu, jina lililo juu ya majina yote. Ramakasika, command you Jesus Christ, I command you Jesus, Jesus, Jesus. Ninakuhitaji Jesus Christ, nakuhitaji katika muda na saa hii. Endelea kutowetesha, endelea kuvunja na kuharibu, angusha milima, kata kamba, misi, kata kamba, milima inaanguka, kamba zinakatika kwa damu yako Yesu Mesia, kwa damu yako Yesu Mesia. Asante, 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 asante. Watie moyo walio katika vilio, wanahitaji kufariji, kuwafariji, wanahitaji amani, wapa amani kwa uwezo wa jina lako Bwana. Hatuna tegemeo nyingine. Watawale walio wagonjwa na wale wengine wote wanahitaji uchumi, Bwana wasaidie katika uchumba. Wanahitaji watoto wanaoitwa watasa, wanaikaribia kwenda kujifungua, wanaelekea mahakamani, wote Bwana Yesu na waweke mikononi mwako ukashughulike. Wahitaji uhamishaji, wahitaji visa, wahitaji Bwana ukasimame mwenyewe ukawasaidie Bwana, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Nina imani na jina lako, nina imani na neno lako, neno lililo juu ya maneno yote ni neno lako Bwana Yesu. Endelea kutenda watoto wako wakuone Bwana, wasaidie wanahitaji hekima ya kuongoza, hekima ya kusimamia haki ya binadamu, wajalie maarifa, wajalie hekima, wasaidie Baba. Huyo baba yuko ofisini anaokulilia, Kusihi anahitaji umupe maarifa, umupe hekima, umujaze hekima. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu, wewe ni mwaminifu, utukufu na heshima ni vyako. Asante kwa wale umewaponya, kwa wale umewagusa, kwa wale umewatendea makubwa, umewafungua katika vifungo. Asante kwa wale wanapoenda kujifungua salama. Asante kwa wale wanapoanza kusimama. Asante kwa wale wanaanza kula, ambao walikuwa haware, ambao walikuwa watembee, tumbo iko zinauma, mikono kunauma, lakini umewatengeneza Bwana Yesu. Tumbo zimenyamanza kwa damu yako Yesu Mesia. Utukufu na heshima ni vyako. Uwatetee wanyonge, uwatetee watoto wanaokihitaji, uwajalie na uwalishe yatima. Asante Mungu, utukufu na heshima ni vyako. Shukrani zote bila kupunguza zikurudilie wewe Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Nami niko chini ya mikono yako, nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi nikutakie wakati mwema. Usisahau kama mimi na wewe ni wasafiri. Tutafakari juu ya mwisho wangu na utafakari juu ya mwisho wako. Hautatenda dhambi. Utaendelea kutimiza na kuzitii sheria za Mwenyezi Mungu. Basi ubarikiwe sana. Ungana na wengine kwenye makongamano. Endelea kumsihi na kumtafuta uso wa Mungu, ndipo kuna amani. Basi usisahau kama Mungu anakupenda na mimi pia ninakupenda mtoto wa Mungu. Ubarikiwe. Kwa heri. Tutazidi siku ya kesho Mwenyezi Mungu akitoa kibali. Amina.